Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji imetupa fursa kujikwamua kiuchumi.
Ndugu wananchi, ndugu wanaushirika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa kutujalia uhai na uzima na kuiwafikisha siku hii ya leo. Ndugu wanaushirika, kesho Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 7 2024 ni siku ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ushirika duniani. Siku hii imetangazwa rasmi na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1995 kuwa Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai ya kila mwaka iwe ni maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Lengo kubwa la kuiadhimisha siku hii ni kwanza, kuwapa fursa wanaushirika Zanzibar kuungana na wanaushirika wenzao duniani kote kutathmini na kusherehekea mafanikio waliyoyapata kwa kipindi cha mwaka mzima kupitia juhudi zao za pamoja kwenye vyama vyao vya ushirika. Pili, kubadilishana elimu, uzoefu na teknolojia katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya vyama vya ushirika. Tatu, kuimarisha mafungamano na ubia wa kutekeleza miradi ya kiuchumi miongoni mwa vyama vya ushirika. Nne, kuwa na jukwaa la ushawishi na utetezi kwa maeneo ya kiuchumi, kisera, kisheria na kuimarisha sauti ya wanaushirika katika vyombo vya maamuzi kwa masuala yenye maslahi na maendeleo ya wanaushirika. Katika maadhimisho ya mwaka 2024, shughuli mbalimbali zitafanyika zikiwemo shughuli za usafi katika eneo la hospitali ya wilaya ya Kinyasini, maonyesho ya bidhaa ya vyama vya ushirika yatakayofanyika viwanda vya Jadida tarehe 6 mwezi wa 7 2024, dua ya kuombea viongozi na waasisi wa ushirika ambao wameshafika mbele ya haki, pamoja na uchangiaji wa damu salama. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka 2024 ni ushirika kujenga mustakbali bora kwa wote. Kauli mbiu hii inadhihirisha imani na matarajio makubwa ya wanaushirika duniani kote kwamba ushirika ni chombo madhubuti kwa maisha yetu na maisha ya watu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuimarisha usimamizi wa uratibu wa vyama vya ushirika ambapo kwa mwaka 2023/24 imesajili vyama 1645 na hivyo kufanya idadi ya vyama vyote vilivyosajiliwa ni 5713. Utekelezaji huo umevuka malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kwa asilimia 164. Aidha, vyama vya ushirika nchini vimeimarika na kupata mafanikio yafuatayo. Kwanza, jumla ya vyama 730 vimefuatiliwa na kukaguliwa. Pili, kuimarika kwa vyama vya akiba na mikopo yani SACCOS 217 nchini vyenye idadi ya wanachama 27,486 ambazo zimeunganishwa na mitaji yenye thamani ya shilingi za Kitanzania 24.03 bilioni na kutoa mikopo kwa wanachama wao yenye thamani ya shilingi 35.76 bilioni. Tatu, kufanya kazi kwa pamoja na Chama Kikuu cha Ushirika Zanzibar, Chama cha Mwamvuli cha Sekta ya Fedha ZASCU na Shirikisho la Vyama vya Akiba na Mikopo Barani Afrika ACCOSCA. Nne, tumeimarisha mashirikiano na kampuni ya bima NIC na Bumaco, mabenki yakiwemo CRDB, PBZ, Amana Bank, Equity Bank, TCB, Azania na ZEA kwa ajili ya kutoa huduma katika vyama vya ushirika. Ndugu wana ushirika, ndugu wananchi, vyama vya ushirika vina mchango mkubwa katika kuimarisha maisha ya watu kiuchumi na kijamii. Hivyo natoa wito kwa vijana, wanawake na jamii kujiunga katika ushirika ili kuweza kupata fursa zilizopo nchini kwa kuwajenga uwezo kwa kuimarisha maisha yao kiuchumi, kijamii na kuimarisha au kukuza uchumi wa nchi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ninachukua fursa hii kuwapongeza wanaushirika wote nchini katika kufanikisha maadhimisho hayo. Nawatakia maadhimisho mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Afisi ya Rais.
Kazi, uchumi na uwekezaji, imetupa fursa kujikwamua